And declaring that this is in fact El Nino.
Na maseneta wamelaani namna mtihani wa taifa wa shule za upili unavyoendeshwa katika eneo la Kisii. Aidha, wamemtaka waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuomba radhi. Walikuwa wakizungumza hayo wakiwahutubia wasanii wa kanisa la New Dawn katika kata ya Bonya Matuta Magharibi. Na seneta wa Nyamira, Seneta Okong'o Omogeni, alisema shule za Kisii zilifanya vizuri katika matokeo ya mwisho ya mtihani wa KCSE mwaka uliopita na kwamba madai za utapeli wa mtihani na wizi wa mitihani haukuwa na msingi.
Machogu ametoka hapa. Anatuelewa hapa hapa hapa. Sasa sisi tutaitwa waizi wa mtihani mpaka lini jameni? Hii ndio CS education. Tungetarajia ajitokeze nje atetee Omogusii. Hakuna kitu tumefanya kuiba mtihani. Umesikia hata pastor anatoka hapa saa hizi anaenda kuombea wanafunzi huko. Unatutezea wanafunzi wako wa form 4, watu wanaweza kufanya vitu mbaya. Hiyo pepo mbaya ifanye nini?
Watu wamefanya bidii, wamesomesha watoto kwa shida, wamejenga maskuli kwa shida, wamelipa fees kwa shida, alafu wewe mwisho unakuja you trivialize the hard work of the Kisii young men who go to school and do exams. Shame on you.
Kama watoto wa Kisii wamesoma vizuri, the Omogusii children wamesoma vizuri, wamefanya bidii, wamekuja number one in the country. Please just give them the opportunity to celebrate their victory.
Hii serikali imetuvunja mioyo, imetuvunja mioyo. Ruto has broken our hearts. Ruto has broken our families. Ruto has broken our children. Ruto has broken our dreams. Lakini tumeambiwa kwamba kuna Mungu.
Kwingineko.